Muziki kama kile ambacho kinachomkuta Ibra sasa hivi.
Kile inabidi sehemu mnavyoingia kwenye mkataba unakuwa unajua kabisa bwana, asilimia zangu mimi ni hizi, asilimia zako wewe ni hizi hapa. Ikitokea tumeshindwana, mimi nikitaka kukuachia wewe uende ukafanye kazi sehemu nyingine, maanake mimi nitakulipa wewe kiasi fulani. Na wewe ukitokea kama unataka kuondoka ili kuvunja mkataba inabidi utoe kiasi fulani. Kwa hiyo ni mkataba tu hapa ambao umeingia.
Kinachofanyaga watu wengi waingie katika mtego huu mwanzoni huwaga ni njia zinawaponza, naona bana it's okay pia tu.
Ni njaa. Kwani wewe niambie mkataba wako wa kazi, umeshanifahamu vizuri, mkataba wako wa kazi wewe, niambie mkataba wako wa kazi wewe ulikaa chini ukaupembua ama ulifunua tu kwenye karatasi ya mshahara pale ukasaini moja kwa moja?
Mimi nilisoma.
Ulisoma wapi bwana wewe, tusidanganyane. Ni njaa ndo zinatufanya bwana tunaingia mikataba, na iwe fundisho sio kwa Ibra peke yake, hata kwa vijana wote ambao wengine tunaingia makazini, wengine pia tunaingia kwenye mipira, wengine kwenye muziki kama hivyo. Huo unasoma, angalia kilichoandikwa, baadaye ndio uweze kufanya nini, kusaini, usikurupuke katika swala la mikataba.
Sasa anaonewa.
Aonewi, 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 aonewi kabisa. Kwa sababu iko sahihi, kwa sababu muziki ni biashara.
Yuko sahihi kwa.
Muziki sasa hivi unalipa, kwa hiyo uonewi. Ukitaka kuna nini, vunja mkataba. Tusikae, ukitaka labda busara mwenyewe ifanye yule mwenyewe, lakini kimsingi haonewi, ni haki kabisa. Tunaona mbona ni vitu tu hatujazoea Tanzania, tumezoea bwana unamuonea, unamuonea, hamna kuoneana. Ni mziki, ni biashara, maanake akitoka pale atapata lebo nyingine, hiyo lebo nyingine tena inafanyaje tena? Unanielewa vizuri hivyo?
Sawa, vizuri. Ni sawa Ibra kutia huruma kwenye jamii, kuchangisha watu.
Unatia huruma wakati ushashambulia. Mbona ikamshambulia sana nani wakati bosi wake anatoka huku kashambulia? Tulimwambia sisi usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu mwisho wa siku ili jambo linafanya nini? Ili jambo linafanya nini? Linajirudia. Leo kiko wapi leo? Tena Harmonize akalipishwa shilingi milioni 500. Katoka kule milioni 500 ambayo kaizalisha hapa kihalali kabisa. Wewe niambie Ibra kwa show gani kule kaenda kulipishwa shilingi bilioni 1? Umeshanifahamu vizuri. Ka investment ipi Ibra? Kwa show gani? Ibra mimi hata niandae show Manzese siwezi kumuita kwa sababu hawezi kuniletea watu. Umeshanifahamu vizuri, manake mziki wake umenani. Kwa hiyo akatumia nguvu, na hiyo kwa vijana, usitukane, usivae ugomvi wa watu ambao yani usichukue ugomvi wa mtu. Yani Kasamaru wewe umegombana labda na kameramani wako, mimi siwezi kuchukua upande. Yani kwamba nijivishe sasa, ndo mwanangu Kasamaru. Hapana. Kila mtu awe na mzigo wake. Kwa hiyo nidhamu.
Okay, sawa. So Ibra analipia kwa yale ambayo alikuwa anazungumza kipindi kile.
Ndio haya yanatokea. Mwenyezi Mungu anasema unapofanya basi inatokea. Ndio wazungu wenyewe wanasema what goes around come around. Ndio hii tunaiona comeback yake, sijui imekuwaje, lakini haya mambo yapo, ajue kabisa, na sio kwa yeye tu kwenye maisha. Usiseme sehemu ambapo kuseme vibaya, unajua zile. Kwa mwisho wa siku ndio hivyo.
Unachofanya ndo kitarudi. Haijalishi kwa muda gani.
Ya, unachokifanya kitarudi, wenyewe inaita karma sijui. Kitarudi. Kwa hiyo tuwe tuna nidhamu katika maongezi. Sisi bado watafutaji. Kwa hiyo mheshimu mtu yeyote, mheshimu usiyemjua, kwa sababu huwezi jua. Kuna mwingine anahama kwenye nyumba ya kupanga, anaanza kumrushia maneno tena baba mwenye nyumba. Huwezi jua, unafika kule dalali kakuzingua, chumba bado kiko wazi, anakuambia dalali nakurudisha tena huku huku, vipi tena? Umenielewa vizuri ya?
Harmonize amwone huruma. Harmonize amwone tu huruma Ibra.
Mimi nafikiri amuonee huruma, amuonee huruma tu kwa sababu Ibra bilioni 1 ataitoa wapi Ibra? Umenielewa vizuri? Bilioni 1 ataitoa wapi? Hata pale ambiwa milioni 30 natumaini kabisa kajisemea Juma Lokole. Milioni 30 yenyewe pale ya kutoa hana. Kwa muonee tu huruma, eh?
Mbona nyingi sana
Umeona unavyosema nyingi, umeona kwa Ibra yeye, yani maana hata ambiwe basi haya tuache bilioni 1 toa milioni 30, lakini bado pia hana. Labda milioni 10 au Lokoma imlipia hapa milioni 8. Umeshanifahamu vizuri maisha.
au video tu milioni 4.
Sio vile vile tumvunjie mkataba. Kwa hiyo ni swala tu la busara litumike, na nafikiri tunavyoongea sasa hivi Ibra alienda Basata.
Lini hiyo?
Leo Basata imemuita Harmonize leo. Kwa Harmonize katuma wanasheria wake, wanasheria zake ndo ameenda kumwakilisha. Ibra alipeleka malalamiko Basata kama ilivyokuwa kawaida, wale ndo walezi wa sanaa. Kwa hiyo kikao cha Basata ndo ambacho kitaamua. Umeshanifahamu? Kwa hiyo Basata, na ukiona Basata maana pale busara lazima ifanye nini? Itumike. Naam.
Vizuri. Na Diamond amemsamehe Mbosso eh? Lakini kwa sababu ilaki isharudi pia Diamond. Alo invest.
Inategemeana sasa na mtu ulivyoishi naye na moyo. Unajua ndio tunasema nidhamu yako. Umenielewa vizuri. Kuna eneo jingine mimi nishie kufanya kazi sehemu, naondoka na aga, bosi mimi ndo ananilipa pesa bwana. Hii bwana utajaza mafuta.
Utanani wakati tumeishi vizuri, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo nidhamu ya Mbosso ndio imefikisha pale, lakini yes, Mbosso kafanya kazi, kazalisha pesa, wote tuko tunaona kabisa Mbosso alikuwa anafanya kazi kwa bidii, mashoni mengi, mwisho wa siku hivyo. Boss kaona bwana unafanyaje? Mtu mmeishi kwa wema, kakutendea wema, mmekaa kwa wema siku zote, basi unaweza kumsamehe kwa sababu bilioni ni kitu gani sasa kwa Diamond? Anaspendi kitu gani? Yaani hela zimwaga kule Nigeria aje kumlipisha kijana tena. Yaani Mbosso anatakiwa akitoa bilioni tena anaanza kuanza moja tena.
Sawa, kuna namna yote Kajala inabidi ahusike kwenye kumbembeleza Harmonize asamee Kajala.
Hata usika si ndo mama mjengo saizi pale. Si ndo mama mjengo. Lakini unaambiwa kwamba Juma anakuambia kwamba wale hawajarudiana, anakuambia yani ile tu wameongea kishikaji, lakini tukiona shughuli ya siku ile na wale hawajaanza leo. Ni muda mrefu kuna mahusiano tangu mwaka jana. Walikuwa tu wanaficha, wanachola nini na nini, siku hiyo tu Kajala maskini ya Mungu, maji yamezidi unga kichwani, basi akawa anajiachia vile na penzi kikohozi alijifichi. Wewe tunaona. Kwa hiyo anaweza kambembeleza, anaweza akatumia mbinu. Au anaweza kambembeleza dogo abaki, lakini dogo sasa kama roho yake tena iko pale akatafuta challenge nyingine, basi ndio hivyo.
Wawili hawa nasikia wamerudiana lakini kwa masharti magumu sana. Moja ya sharti ambalo limefanya rudiana ni milioni 70. Harmonize kamtengia milioni 70 bibi.
Hamna sharti lote bwana. Pale wanastiliana wote kwa pamoja. Wote wanastiliana bwana. Wote milioni 70 bwana. Tatu milioni 70 bwana, bwana. Tunastiliana bwana.
Kwanza Kajala alikuwa anataka milioni 100, kama kwa unanipenda tia milioni 100. Kuna huku, kuna kule, kuna kule, 70 akakubali.
Tunastiliana bwana. Maji ya jioni.
Yaani maji ya jioni sasa baba.
70 bwana, vipi bwana wewe bwana wewe 70 bwana.
Sababu Makonde bado kijana.
Kajala tu sasa ukaona Kajala sikaona umri unaenda pia naye afanye.
Wazima watu wao ndo watu wazima zamani wale, wanajua mambo.
Wanajua mambo ndio maana kaona bwana sasa nifanye nini tena, si maisha mengine yaendelee tu basi. Kwa wamesahau tu, wamefumba macho, wanasema funika kombe mwanalamu apite 70.
Pika pakua.
Ikapakua.
Chumba kimoja.
Kasema upe 70 si unaenda Mombasa tafuta mwala timu.
Na na watoto watatu ofa.
Shekhe aldacha albadidu 70 tena shekhe. Fika Malindi pale.
Sabini alfa.
We fika Malindi pale mzee wangu sasa niende Sinza mimi nikatoe 70 bro.
Sisi kwa serious na maisha.
Hapo hapo tuje kulea tena.
Kwa ile ilikuwa tu ni attention tu watu kwamba wajue kwamba tayari penzi kiko, kwa sababu najua ingekuwa ni wadui wasingekubali kubusiana busiana vile.
Yeah. Ile ilikuwa attention tu kuonyesha, wakaamua sasa nini. Alafu dada alikuwa kilaji, alikuwa na furaha. Of course lazima awe kilaji kwa sababu shughuli ni ya kwake. Yeye ndo mama, yeye ndo mwandaji. Unajuaga kwenye sherehe yote yule mwandaji anakuwa na furaha sana kwa sababu anajua kaweza. Yani aibu ile tayari, unajua maandalizi ya shughuli inakuwaga shughuli. Kwa anajua mwisho wa siku bwana tayari hapa nimefanya nini? Nimeweza. Nimeweza, jambo limeenda mjini, limeenda vizuri, watu wamekaa vizuri, watu wamekula vizuri. Kwa lazima uwe na nini? Uwe na furaha.
Okay, sawa. Unaona penzi lao likidumu
Nafikiri wale ukiona watu vile, yani kwa sababu wale wanaonyesha kabisa wanapendana. Kwa hiyo wanapendana na umeona wameshaachana mara kadhaa, wamejaribu kila mtu awe mbali, lakini mwisho wa siku penzi linawaleta tena karibu. Kwa hiyo wale kimsingi wanapendana na mimi nafikiri watadumu.
kwa nguvu zake Rabana.
Wale watadumu. Watadumu.
Na pale nani uoga ni kikohozi ya kuharibu yale mahusiano. Harmonize au bibi?
Kwamba
Yaani anakuwaga kikohozi ya kuharibu yale mahusiano.
si ujana maji ya moto, kijana ndo anaharibu.
Kiona pisi nyembamba anazitaka.
Kijana kama kipindi kile si akao mambo ya zimataa nini mambo ya nini, ushafahamu vizuri. Kwa hiyo mambo ndio hivyo, ujana ujana tu unabaki na kuvumiliana tu. Ndio maana tunasemaga siku zote wanaume ni mwanaume tu, anabaki kwa mwanaume. Na
Sema Harmonize kujikaza akashindwa, kweli anapenda mizigo, kajaribu kutembea kwenye mizigo yote ila pale ikakwama.
ulivyosema mtu mzima hujui ampewa nini. Ushanifahamu vizuri. Siri yani experience matter. Hujui kuna wewe hujui kusema, hujui kuona kwamba unakuwa na wanawake wote lakini kuna mwanamke mmoja unajua da, sasa mimi hapa beki askabi, yani hapa shughuli yangu hapa.
Yaani usipokutana naye unasema bado sijafanya kitu.
Unasema hapa mimi yani hapa hata mnifanye nini, ndo kapata pale sasa. Zunguka kote, manake hapo ndo unakuta hatari.
Nyama, pilipili, mijazo, mirundo, mavitu tele.
Wewe wewe bwana wewe, tema mate chini wewe. Kajala misi wa zamani ule. Shashinda umisi ule.
Kumbuka baba nanili, baba mkwe.
Kumbuka wewe.
Nusu anywage sumu kipindi kile nasikia yake.
Unakumbuka sasa unakumbuka Ogopa mtu anakuambia kuna kunywa sumu kwa ajili yako.
Kuna ndo mzungu yule.
Wewe mzungu.
Mzungu huyo, sio Mtanzania huyo.
Sembuso toka Chitoholi.
Watu mambo bwana, ushanifahamu vizuri. Alafu sasa ukisio umetoka mkoa, kwa hiyo vile vitu wewe kwako vigeni. Tukisio sisi wa Magomeni ndo tunavijua zaidi.
Kabila gani yule dada yule Kajala?
Sijajua. Lakini si mtoto wa mjini yule.
Bana sio tu sio huyo. Tunakumbuka mpaka ule shoga yake alomtwaga kule. Salibiwa bwana na yule tena bwana kanasa wadui.
Unakumbuka ile? Wakaenda kwa gorofa limepangiwa. Umeshanifahamu vizuri. Ndio tunataka ndo watoto wa mjini tunaita mapokopoko manjali, manini inabidi ndio inaitwa kwamba ndo maana ya kwa hiyo kitu mtoto wa mjini ndo mtoto wa mjini maana yake hivyo.
Bwana ngai.
Umeshanifahamu vizuri. Alafu kaka yeye katoka mkoa ushambani. Umeshafahamu hela ukubwani. Kwa hela ukubwani una Umeshafahamu vizuri. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo unanasa bwana, ndo mambo haya, ndo maisha.
Kitu kidogo tu unapiga kelele.
Oh, we lia kama kinyonga. Kama Kobe, ushakumsikia Kobe anavolia?
Bana.
Kobe.
Kumbe umenalia.
Kobe anakoroma.
Kia kwenye 18 zake.
Kobe apiga ngamia. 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 Asema Mwenyezi Mungu bwana, viumbe kaumba kwa kweli. Mwenyezi Mungu kaumba.
Watu wanasemaga dada yetu msanii king'ang'a, lakini kuna king'ang'a wa kiume hawajamjua.
Bwana hatari, uondoki.
Mji una mengi huu.
Piga Tanganyika jeki kama farasi. Ushanifahamu vizuri. Kama kobe, kama ngamia. Ni hapa tu kwa.
Makelele fulani.
Au bata. Shamsikia bata.
Kwa style hiyo lazima usimove on.
Bwana wewe acha una kumove on kwa wachache.
Move on sio mchezo ujue.
Alafu wengi wasikudanganye yule anasemaga nime move on. Anaye move on asemi hata siku moja.
Bwana, hivi ni kweli Zai yuko na Meja au attention ya video?
Wale bwana wapo pamoja na penzi kikohozi, penzi liko vizuri kabisa. Na sasa hivi ninavyokueleza Zailisa pamoja na Meja Kunta wanakaa kwenye gorofa la Meja Kunta Tabata. Wapo kule. Wapo kule Tabata.
Leo naimba singeli.
Aba anapendaga piga makofi, makofi, makofi. Anapenda kupiga
Kwenye vitu vingine.
makofi. Haitegemea sasa. Kwa hiyo kimsingi pika nipakue. Na mimi niseme tu, ukiona mwanamke anatoka kwa sehemu alafu kwa haraka haraka kapata mwingine, basi ujue kabisa ndani alikuwa anaweka reserve. Na mimi niwaambie dada zangu, sio vibaya kuweka reserve. Unaweza kuweka reserve kwa sababu akikuzingua unaingia tu kwingine maanake. Kwa hiyo hapo kwa sababu mwenyewe hapo kuna mwenzako yuko anafikiriwa hapo.
Mapema mno. Basi sasa nimekukubalia ila tufanye siri siri.
Yani hapo ukimwambia tu nimekuchoka tayari, ndio utaona sasa. Mwache mkeo uone mume mwezio. Umeona, kwa wanawake wanakuaga na reserve zao. Kuna ule msumbufu ndio anakuwa yupo tu kwake, akitoka tu kwako anajua haraka haraka hapa ni nani, ndio hicho ya.
Mmoja alikuwa na ule mwarabu wake.
Yule Mwarabu kachimba, waligombana. Mwarabu bwana, mimi tena na msupport Meja. We dada, hata kwenda kwenye msiba mama mkwe wako kweli hujaenda kwa nini? Hivi kweli ni mwanamke wewe? Msiba mama mkwe kwenda kumstiri mama mkwe wako hujaonekana, hata kama mna ugomvi, we ni mke kweli wewe? Hata kama kweli mmegombana, wewe unaona tuna maex, tunaona mbona tunaona mimi maex wangu wana interview inaonekana hiyo.
Mbona Mexico bwana wale kwenye msiba.
Umeshafahamu vizuri. Wanakujaga kwenye msiba hata wa mjomba wangu. Sembuse mama. Mimi namsupport. Namsupport Meja. Namsupport. Na kama kaingia kwa Zailisa, basi mashallah Zailisa binti mzuri.
Piga yule.
Twiga binti mzuri mashallah, akivaa nguo inapendeza, akikaa inakaa.
Sasa hivi kama vile anaanza kuwa na nuru Zailisa, una kipindi nuru kama ilikuwa imepotea, yani furaha ilikuwa haipo.
Nani? Wewe. Inategemea, lakini
Ulikuwa unamwona ana furaha.
Buga furaha sasa inategemea. Unajua kuna watu wengi wapo ndani ya ndoa lakini hawana furaha ndani ya ndoa. Unajua zile wapo tu kwa sababu wengine kwa ajili ya kulea familia. Mimi nishakuwa na dada yangu anavumilia ndoa ili sisi tusome. Umeelewa vizuri eh? Anavumilia ili maisha mengine yafanye nini? Yaende. Sio, umeshanifahamu vizuri. Lakini kimsingi nikwambie wengi wanakuwa hawana furaha wakiwa ndani ya ndoa. That is.
Okay. Sasa nataka tumalize na hili la mwisho. Muziki wa singeli sasa hivi umekuwa eh?
Singeli imekuwa sana, imekuwa.
Umeona dada yetu pia anapaga. Au wakina Patino wanakuja juzi tu.
Nani?
Sio kina Pateni ushakuwa mastaa sasa hivi.
Pateni. Sasa nimwambie Pateni, Pateni ni upepo wa muda. Nimwambie sasa dogo Pateni, popote ulipo mdogo wangu, chukua hela zako mapema. Anza kufanya show zako sasa hivi na angalia management yako pia, kama pesa unaoipata ni sahihi ama vipi, mgao wako unaopata ni sahihi, kwa sababu huu upepo unakujaga unaisha. Unakumbuka yule dada wa Bongo aliyetoka Bongo sasa cheka nani, Mungu aliumba Adamu na Hawa. Hawa sio yuko wapi sasa? Nyinyi wote mmemkimbilia Kasamaru, kwa simu zako zinaita na kameramani wako mnabeba mnawahi, yuko wapi sasa? Kwao ni mziki, ni upepo. Unapopata tobo lako, sisemei kwamba Mungu anaweza kajalia ndio ikawa mwanzo wake mkubwa zaidi, lakini kuimaintain tena unafanya nini?
Maintain.
Ah bwana wewe hatari. Sasa kuna unajua tena, kwa hiyo atafute pesa zake hapa na singeli inakuwa. Umeona kwa mfano Dulla Makabila, Dulla Makabila bwana kanunua gari jipya Discover bwana.
Eh bwana.
Dulla Makabila kanunua Discover, lakini sema Discover sema japokuwa ni namba D, lakini tunampongeza.
Fanya siri. Asingeli discover kabisa.
Discover kajitahidi, lakini namba D anakuwaga mabovu sana ya magari. Ma Discover anakuwaga mabovu. Ndio kwa sababu anachukuliwa kwenye baridi, kwa hiyo amechoka. Yaani wazungu waga wanayatupa yadi. Kwa sasa hawa ndugu zetu wanaokusanya ndio wanaenda kuyachukua. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unakuwa labda unakuja huku na maintain kidogo mabushi mabushi. Kwa
Kwa discover Dulla Makabila inaitwaje?
uzuri litashinda gereji, lakini litakuwa linaonekana barabarani. Yaani unajua kuna raha yake ile Kasamaru, watu ukienda unalipaki hivi ngwa, japokuwa kesho yake litaenda gereji, lakini kuna raha yake, labda mmeitwa BASATA unalionyesha pale. Kwenye singeli alhamdulillah, manake aliyekuwa anaongoza kwa gari kali alikuwa ni nani Manfongo.
Cheza.
Manfongo ndo wa kwanza alinunua Teza, yeye ndo alikuwa anaongoza na waburuza. Unaangalia kaburuza kwa muda mrefu.
Kaburuza kwa muda mrefu.
Chungulia, mimi sio msanii wa singeli, tulia. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kaburuza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunafurahia pia na Dula alipotoka na mziki ulivyotoka wa singeli. Kwa hiyo Mungu anasaidia mambo mazuri.
Sawa, mimi nakushukuru kwa time lako, lolote la kuambia mabrother Sunday Manara na ndugu yake Mwijaku kuyamaliza.
Si tunapenda vita yao, lakini ninachowaomba tu wake zao wasiingizwe, zisiingizwe familia. Nimependa comeback ya ilipigwa comeback moja, Manara alipiga ile shepu la nani? Shepu la Mwijaku. Nikasema hii hapa sasa, hii hatari hapa. Afu nikapenda pia comeback ya Mwijaku nayo akaipiga kwamba Buga kalala, kwamba anaumwa. Ukishanifahamu vizuri. Kwa hiyo tunapenda hizi vita ziendelee, ndio ushindani wenyewe wa kibiashara ukue. Umeshanifahamu vizuri. Lakini sasa familia ndo zisiingie, tusiingize watoto, tusiingize wake, tusiingize nini.
Okay.
Umeshanifahamu vizuri, yeah.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Babu Idi ndugu yangu.
Thank you so much brother. Asante sana na karibuni tena. Tupo bwana, mashallah, na tuko vizuri kabisa. Na nikukumbushe mdogo wangu, ndugu yangu, nitakuita kwenye 40 bwana. Tumeongeza familia nyingine, kwa hiyo inshallah pale pale kwenye wali pale.
Mashaallah. Mapema.
Baada ya hapa sasa ndo nitaanza kutumia uzazi wa mpango.
Lakini mtu wa pwani, pwani mwiko kutumia mpango pwani.
Uchumi wangu na watoto wangu waviendani.